Baada tu ya Oga Obinna ambaye pia ni mtu karibu wanafanya karibu sana kazi na Dem wa Facebook ambaye pia amekuwa tu akitrend pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na issue ambao ama kazi ambayo pia wanaifanya vizuri zaidi, kwa sababu watu wengi zaidi wameweza kusifia kazi ya Dem wa Facebook pamoja na Oga Obinna. Ukumbuke tu Oga Obinna alikuwa ameweza kutangaza hivi majuzi kwamba walikuwa na official announcement pale katika mitandao za kijamii wakiwa pamoja na Dem wa Facebook, sema hiyo announcement ingeweza kuwashangaza watu wengi zaidi ambao pia walikuwa wanataka kuweza kuwaona wakiwa pamoja. Kumbuka watu wengi sana walikuwa wanapenda ama kuwa na mashabiki zao wanataka kuweza kuona labda Oga Obinna pamoja na Dem wa Facebook wako katika relationship, kitu ambacho pia watu wengi zaidi wanasubiria. Kumbuke tu Oga Obinna baada tu ya watu kuweza kungoja sana aweze kusema kitu ambacho pia alikuwa ameweza kuahidi mashabiki zake pamoja na Dem wa Facebook ambao pia walikuwa wanangoja tu kuweza kusikia kutoka kwa Dem wa Facebook, na Oga Obinna ameweza kuannounce kwamba wako na ngoma ya pamoja ambao pia watakuwa wanaifanya baada tu ya kuweza kushare video fupi pale katika mitandao za kijamii akionyesha tu Dem wa Facebook ni kana kwamba yeye ni Vincent katika hiyo ngoma ambao pia wanaifanya, ambao pia amesema itaweza tu kuweza kutokea soon baada tu ya kuweza kusema kwamba angeweza kutoa announcement ambao pia ingeweza kuwashangaza watu wengi. Basi walikuwa wanafikiria labda ama watu wengi walikuwa wanafikiria tu labda angeweza kutangaza kwamba yuko officially katika relationship na Dem wa Facebook, lakini hajaweza kufanya hivyo. Ni kitu ambacho ameweza kifanya tu ni kuweza kuannounce kwamba wako na nyimbo ambao pia wameweza kuifanya pamoja kwa sababu watu wengi zaidi walikuwa wanasubiria pale katika mitandao za kijamii na pia mashabiki zao tu wanapenda kuweza kuwaona wakiwa pamoja ama katika relationship issue ambao pia Oga Obinna ameweza kuizungumzia sana akisema tu ya kwamba yeye aishi na pressure ya watu, yeye atafanya kitu ambacho pia anaweza kuona ni right kabisa. Kumbuka sisi tunapata tu story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.